Kaniambia vua nguo. Chap chap, mimi kama hutaki msaada niondoke bwana. Usinisumbue mimi. Kama hutaki msaada niondoke. Nikamwambia basi nataka msaada. Ikabidi nivue nguo. Kuvua nguo akachukua yale mafuta ananipakaza. Basi ananipakaza mafuta, nikawa naona mimi mwili, yani nikasema mimi hapa sasa nasema na hisia zangu, mimi hisia yoyote mimi siwezi kusimama. Alinishika dakika chache mwenyewe huku, yani hata bila mimi kuagana na akili yenyewe naona hiyo. Anashika, anapakaza, anapakaza. Umeona? Mara akaniwekea, akaniambia nyosha mkono fanya hivi. Nikanyosha. Akaniambia umeona hayo? Nimwagie huko.
Mwagie wapi?
Sehemu zake. Basi mimi nikawa namwagia, ananishika mkono yeye ndo anapakasa pakasa hivi. Huku anafanya mdomo. Nikajua hapa kuna kitu. Huyu anataka kabisa hili tendo. Yaani ananiambia na yeye na ananiambia huu ndo msaada wako. Basi mimi ikabidi nijikaze, umeona? Kweli. Ikabidi ni sex naye, umeona? Yaani nikwambie ana utamu wa ajabu. Sijawahi kusikia. Yaani sijawahi kusikia, nahisi yani ana utamu wa ajabu sana. Na wakati una sex naye anapandisha. Yaani anaongea Kiruguru, anaongea Kimakonde, anaongea Kichaga. Yeru, yeru, yeru. Yaani anayapandisha pandisha majini. Hadi nje huko wanasikia anapiga kelele. Sasa nadhani watu wa nje wakajua huyu mashetani tena yameingia, kumbe sio. Yaani yule ana watu, ana Masai, ana Mchaga mule, ana Makonde, ana Mluguru, wote wanapanda kwa wakati mmoja. Akija sasa Mchaga ndo yeru, yeru. Yaani matatizo matupu kusema ukweli. Mimi huku ndo kabisa yani navurugwa, yani nikiwa hivyo nakuta navurugwa kabisa. Umeona? Kaka, ilikuwa ile pale alivyoingia mule ndani, umeona? Alivyoingia mule ndani ilikuwa ni saa 11. Mpaka saa 5 mimi nipo tu hapa. Yaani ule utamu wake unanifanya mimi nisiache. Unaelewa? Na mwili naona yani bado unapata stato. Yaani nilijisikia vibaya, nikajisikia kichefuchefu, nikajisikia kutapika, nikatoka pale nikatapika, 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 umenielewa? Lakini yeye bado ananiita njoo. Njoo, njoo tutibie. Nikaona huyu ataniua. Yaani nikaona huku naenda kufa. Natoka nataka nifungue mlango, kumbe funguo yeye kaishika mkononi. Njoo funguo hii hapa. Huko hapo kapandisha yani. Njoo funguo hii hapa. Funguo hii hapa. Utoki leo. Kama ndoni yako ulitaka unikimbie utoki. Njoo. Ikabidi mimi niende pale. Huku yani mwili yani natetemeka sielewi.
Yaani mwanaume badala mwanamke akimbie masaa zaidi ya masaa 8, ila wewe ndo unamkimbia mwanamke.
Yani mimi ndo namkimbia. Mimi ndo namkimbia. Nimechoka yani sielewi hivi. Hadi nikisema nahisi natetemeka hivi na chuchumaa chuchumaa. Ananiita mimi nafika pale tena. Bado mimi nikahangaika nikahangaika. Hiyo ilikuwa saa 5. Nahangaika mpaka saa 7. Pale sasa nilitoka, yani nilijikuta nimeishiwa nguvu tu namwangalia. Namwangalia tu hivi. Yeye anatoka huko, yani vile vile amepandisha, anaendelea yeye. Yani mimi nimelala tu, yeye mwenyewe ndo anaendelea, anaendelea, anaendelea. Nakosa hadi pumzi, yani nasikia kabisa kama nimekabwa na mto hivi. Pumzi zinaisha. Yeye anaendelea, anaendelea. Kusema ukweli pale nilishindwa, nilikata moto. Yani nilikata moto. Umeona? Nakuja kufumbua macho asubuhi. Asubuhi. Namkuta yeye hayupo. Unaelewa? Namkuta yeye hayupo. Kumkuta yeye hayupo, najiuliza ameenda wapi?
Mimi natoka hivi yani miguu haisimami vizuri. Kwa hiyo nafanya kama natambaa fulani hivi. Nafanya kama natambaa, namwangalia chooni hayupo. Narudi nilisikia njaa ya ajabu, njaa. Ikabidi niende pale jikoni ili nitake kupika. Nafika jikoni nakuta umefunikwa wali pale. Wali tu mkavu. Ule ule wali mimi nilichukua niliula. Niliula nikanywa maji pale, nikanywa maji, nikajilalisha hivi kidogo ndo nasikia nguvu zinarudi. Yani ndo nasikia nguvu inarudi. Hata kusimama hivi ndo najitahidi nasikia nasimama. Nafungua mlango sasa nitoke nje. Kutoka nje nakuta pale watu wamejaa. Yani watu walivyojaa nilijua. Nilijua moja kwa moja is dead. Yani anakuja yule mama nani ananiambia, mimi nimetoa tu hivi macho. Ananiambia tu bwana huyu nani kafariki dunia. Lakini mimi kama nilijua tu lazima afariki. Na majini yake, majini yake.
Walikuwa wanakuambia wanakupa tiba.
Ndo tiba hiyo, na majini yake. Kafa. Mpaka sasa hivi mimi najua, haya mimi niambie hapa, mimi nasaidikiaje? Sielewi nasaidika vipi.
Kwa hiyo hujapata sababu yani kwamba kwa hiyo wewe moja kwa moja unahisi kwamba wale watu wanakufa kwa ajili yako kwa sababu ya kufanya mapenzi na wewe.
Ni kweli. Yaani akifanya mapenzi na mimi,
Na sababu ni ile wewe kufanya mapenzi na mama yako.
sababu ni ile na hamna nyingine. Sababu
Sababu ilikuwa ni maiti ya mama yako. Si ndio unasema hivyo, uliifufua ndio ukafanya nayo.
ilikuwa ni maiti ndio nilifanya nayo.
Kwa ndio maana ukawa ukipata mwanamke lazima naye afe.
Nadhani yaani nadhani nimepigwa kalbat maiti. Nahisi.
Sasa ushaienda labda kwa shehe au wewe unamaanisha kwamba hujaamua kwenda kumfuata kwa shehe labda kwa ukombea au labda kwa wachungaji kwamba labda wewe una tatizo fulani hivi na hivi, ushaenda huko?
Yaani mimi kitu cha kwanza kwenye akili yangu nilichofikiria ni wewe. Nikasema bwana hapana. Mimi nampigia. Yaani nilijikuta tu nimefikiria hivyo. Ndio nikabidi nikupigie. Niseme labda nitafute nini msaada. Nitafute msaada ili nisaidiwe hii hali. Japo nimesikia kuna pete ambayo sijui inasomewa na ivaa. Nikiivaa hiyo inaweza ikatuliza. Yaani ile pete ikiwa nayo isitokee hiyo kitu. Lakini nikifanya vile vile, yani nikifanya vile vile haishuki. Yaani haishuki mpaka, kwa sababu unaweza kukutana na mwanamke amepinda lakini mpaka asubuhi. Wewe pigilia ni masaa mangapi?
Sasa wewe unafurahia hiyo hali?
Siwezi kuifurahia. Yaani na akipata mtu mwingine hata hao ambao wanatumia mkongo. Nadhani hii yangu mimi ni zaidi ya mkongo. Yaani huyu anayetumia mkongo angeipata hii, angekimbia kwa kweli. Yaani angekimbia, sio mkongo ule, angekimbia. Ni shida. Na unainuka umekaza, yani umekaza vile vile, misuli inaumiza. Yaani hii inaumiza. Isikie hivyo hivyo kwa mwenzako. Ila ukiipata inaumiza. Mimi hapa ndo napambania hiyo pete niipate. Kwa sababu anakuambia vitu vya majini majini vinaenda kwa majini majini. Yaani hapa mimi nikisema niende kwa shehe, niende kwa mchungaji, bado mpaka huku huku nilipovipatia huku huku niende navyo hivyo hivyo. Ila tu kwenye hali moja haiwezi kutoka. Hali ya kwamba mimi kushuka, yani hiyo ni ngumu. Yaani siwezi kutoa mbegu.
Sawa. Tutaliangalia hilo pia na labda tutajaribu kwa mchungaji au kwa shehe akuombee labda, sawa, au labda kuna watu hapo wanaweza wakasema ushauri wote wakatoa, au kama kuna Wewe mwenyewe unasema kwamba vitu vya majini vinaishi na vya majini. Kwa utajua jinsi gani ya kufanya hii shughuli ili upone, sababu hiyo ni ugonjwa.
Mkubwa.
Ina maana wewe unafanya sio tuseme ni nini, yani tuseme ina maana una pepo. Umesema ni nini nini umesema iko Kiarabu?
Almat mauti.
Mbaya sana.
Yaani ni mbaya. Tena mbaya kabisa. Unaona? Yaani ni mbaya. Na mimi naomba tu msaada. Yaani kama kuna mtu anaweza kaona labda kuna mtu ambaye namjua, naweza nikaipata hiyo pete, basi anisaidie kidogo nitulize hii hali. Watu wasiendelee kunaniu kuwa wanakufa.
Misha mfano tutalifanyia uchunguzi.
Mimi
Tutasikiliza ushauri wa watu.
nishukuru sana, lakini niwaambie tu, yaani hadi tamaa hivi duniani mimi naona tu nipo tu, lakini najua muda wowote inawezekana.
Utajiri vipi maana mfano harakati zako za kupambana kwenye kujinasua kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, kwa sababu hivyo harakati zote hizo zilikuwa ni hivyo kwamba uingie kwenye utajiri mkubwa sana na umaarufu mkubwa sana kama wasanii wengine, na ukasema kabisa kuna kipindi nakumbuka ukasema kabisa kwamba ushai kuwakuta wasanii kwenye chama fulani huko wakati umeenda. Je, hizo harakati zimeshakata?
Hizo harakati kwangu mimi kusema ukweli niliziacha, kwa sababu yupo msanii ambaye alinipa mwanga, lakini tu simtaji kwa jina, ila alinipa mwanga na alinitafuta kwenye simu nifanye naye kazi. Umeona? Wakati amenitafuta kwenye simu, mkubwa tu, alafu maarufu sana, amenitafuta kwenye simu tufanye kazi. Wakati ananitafuta kwenye simu, wakati kipindi hiko natumia simu sio nzuri. Kwa hiyo wakati tunachati hivi na hivi, umeona, na yeye akaniambia kwamba mimi nipo pia kwenye masuala ya chama chama, lakini wewe usiingie. Akaniambia kabisa hii ngoma ngumu usiingie, ila njoo tufanye kazi.
Msanii gani?
Simtaji.
Unafanya naye kazi mpaka sasa hivi? Ni nani huyo msanii? Unaweza ukatuambia? Ina maana mpaka sasa hivi unafanya naye kazi?
Ndio nafanya naye kazi. Simtaji, ni maarufu sana na ana hela.
Kazi gani ambayo tayari umeshazifanya ambazo labda hizo kwenye hizo unazosema msanii mkubwa?
Mimi sasa Snake Boy. Nimefanya Snake Boy.
Movie inaitwa Snake Boy. Na movie gani nyingine?
Nyingine nikifuatilia Mistake. Ana hela. Ana hela sana. Yaani ana hela vibaya. Umeona?
Snake Boy ni movie ambayo imetoka labda kwenye CD au kwenye nini?
Hiyo inarushwa sana sana mitandaoni na kwenye ma TV, ma CD inatamba pia ma library kote. Umeona? Yaani ana hela vibaya.
Ndio ambaye huyo bosi ambaye yupo huko kwenye chama lakini bado akakwambia bwana wewe usiingie kwenye chama ila ufanye naye tu kazi.
Ndio.
Nani huyo?
Trend, yani mpaka sasa hivi naweza kusema ana trend mno. Ni zaidi.
Yupo Mason.
Yupo huko. Yaani yupo huko.
Mtaja jina ndo unaogopa.
Simtaji jina lake tu mwishoni linaishia na Vevo. Ila simtaji.
Haya, kwa ambao wanafuatilia movie nadhani watafahamu huyo bosi ni nani. Na wewe hapo sasa tuje kwako mfano. Ina maana pesa ambazo unalipwa labda kwenye hizo movie ndo imekufanya ukate tamaa kuingia kwenye Mason, Freemason ambacho ulikuwa unatamani kuingia huko toka kitambo na ulishafanyaga unyama hadi kwa mamako.
Ni kweli, mimi niseme tu ukweli, hapa nilipo, unaona. Ukiona tu mimi mwenyewe, yani hapa nilipo, nilipofikia, umeona, naweza nikasema nina hela ambazo napata kwake. Yaani ananipa hela. Tena hela ya maana. Yaani ukifanya naye kazi unapata hela ya maana. Hela ya maana.
Haya basi, hilo tatizo lako ulishai kumwambia kwamba labda una tatizo ambalo ukitembea na mwanamke anafariki?
Hapana. Hapana. Sijawahi. Na nadhani yote baada ya kupita hayo ndo mimi nimeanza naye kazi.
Haya basi tutajua jinsi gani ya kulitatua hili tatizo. Kama ni wachungaji, kama ni mashehe, kama ni wataalamu ambao wa tiba za majini kama hivyo ulivyosema majini yanaisha na majini, tutajua jinsi gani ya kulifanya kwa sababu tunafanya kazi na watu wengi. Tunapita kwenye interview na watu wengi, waganga, wataalamu wazito, unajua kabisa.